Mtazamaji, mahali pale popote ulipo, hii ni channel YouTube ya mtumishi wa Mungu Mtume Gabriel, ambaye Mungu amemwinua katika kizazi hiki. Amekuwa ni msaada mkubwa akisaidia watu mbalimbali na kuwafungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo watu wa Mungu wamekuwa wakifungwa kwenye vifungo hivyo. Vipo vifungo vingi ambavyo shetani amewafunga watu wa Mungu na watu wanashindwa kwenda kufika mahali pale ambapo wanatamani kufika. Na leo mtumishi wa Mungu anazungumza kwa habari ya mahusiano. Kumekuwa na mahusiano ya ndoa, mahusiano ya uchumba, mahusiano ya kawaida, na watu wengi wamekuwa wakiteseka katika eneo hili, na wengi wamekuwa wakikutana na watu ambao si sahihi, ambao wanawaachia vilio, mateso, na kuna watu ambao kuna majeraha ambao hayaponi, na leo hawatamani kabisa kusikia kitu ambacho kinahusu mahusiano. Lakini leo lipo jawabu kutoka mtumishi wa Mungu Mtume Gabriel. Karibu sana.
Asante msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unanitazama hapo, lakini pia niseme mtangazaji wangu na kushukuru sana kwa kunikaribisha hapo. Nataka tu nizungumze neno moja siku ya leo kabla sijaenda mbele sana. Nirudie tu kujitambulisha ili watu wanifahamu kwamba mimi ni nani, kama alivyonitambulisha mtangazaji wangu hapo. Ninaitwa Mtume Gabriel Joachim kama unavyoona kwenye profile hapo. Kwa hiyo uwe wa kwanza kusubscribe, uwe wa kwanza kushare na kulike. Pale ambapo utakuwa wa kwanza, ndo hivyo hivyo utakavyokuwa wa kwanza kupata mafundisho na masomo yetu. Leo nimepata neema na kibali cha kufundisha au cha kuzungumzia issue ya mahusiano. Mwana wa Mungu, nataka nikueleze jambo moja kwamba kila jambo unalolitafuta chini ya jua na kila chochote unachokitafuta kinakuwa hakina thamani pale ambapo unakuwa huna mtu ambaye ana upendo au hujapata mtu anayekupenda, hujapata mtu anayejua maumivu yako, hujapata mtu anayethamini vile ambavyo unapita muda mwingine kukufariji. Mwana wa Mungu, katika uumbaji Mungu hajafanya makosa. Ndio maana Mungu alivyoumba tunamuona alivyomuumba Adamu peke yake. Baadaye alimuona Adamu akiwa anahuzunika, alimuona Adamu akiwa anasononeka kwa sababu viumbe vingine vyote aliviumba mwanamke kwa mwanaume, lakini Adamu aliumbwa peke yake ambaye alikuwa ni mwanaume. Baada ya kuangalia Adamu anavyoangalia wale wanyama jinsi wanavyofurahi wakiwa na jinsia tofauti, akawa anakaa kwa uchungu sana na kufikiria mambo mengi. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, akawa amegundua kwamba huyu Adamu anawaza kitu gani. Ndio akaamua kumletea Adamu usingizi ili anyofoe ubavu wake ili amtengeneze au amuumbe mwanamke ambaye atamfariji Adamu. Kwa hiyo tukiingia kwenye swala la mahusiano, ni swala nyeti sana la kiungu, na ili uweze kufanikiwa ni lazima mahusiano yako, ni lazima ndoa yako iwe na amani na upendo. Pasipokuwa na amani na upendo kwenye uchumba wako, mahusiano yako na ndoa yako, mwana wa Mungu utahaso sana. Utajikuta kwamba kila unapoenda, iwe ni kazini, unashangaa unakuwa unawaza yale yanayotokea nyumbani au unawaza yale yanayotokea juu ya yule mchumba yako kwenye mahusiano. Kwa hiyo unajikuta kwamba una lost vitu vingi sana, unapoteza muda mwingi wa kufikiria vitu ambavyo vinakuumiza pasipo kutumia muda mwingi wa kufikiria vitu ambavyo vinaweza kuleta impact au kukufikisha kwenye maono yako. Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja kwamba kuna ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 13, kuna mahali pale maandiko yanazungumza kwamba nyakati za usiku adui huwa anakuja kupanda magugu kwenye maisha ya mwanadamu. Magugu hayo ni nini? Unakuta uko kwenye mahusiano yako mazuri kabisa, lakini unakuta uko kwenye ndoa yako vizuri, lakini si kwamba unavyoishi na yule mchumba wako au unavyoishi na yule mme wako au mke wako, sio kwamba wale wanaokuona macho ya pembeni wanafurahi. Kuna wengine wanaitamani ile ndoa, ndio maana anakuja katika ulimwengu wa roho kukuharibia na kupanda roho za chuki na kupanda roho za mafarakano. Ndio maana unashangaa ndoa ilikuwa vizuri, lakini mambo yanavurugika. Kwa hiyo nataka nikueleze tu, hauwezi ukairejesha kwa akili yako mwenyewe unavyofikiria, lakini pia huwezi ukairejesha kwa mwanasaikolojia yoyote. Toka dunia iumbwe sijawahi kuona kwamba mwanasaikolojia anakaa na kukushauri na ukaenenda kwenye ndoa eti maumivu yakaisha. Lakini yupo Yesu Kristo peke yake ambaye ukimwamini yeye na kumwita yeye ndo anayeweza kukuletea Furaha na anayeweza kukuletea amani kwenye hiyo hiyo ndoa uliyokuwepo nayo. Kwa hiyo nataka kusema kitu kimoja kwamba wewe ambaye unahangaika na hayo matatizo, unahangaika ndoa yako inakusumbua, una mateso yamezidi. Yaani kuna nyakati ambazo mtu mwingine unakuwa kwenye ndoa mpaka unajiuliza kwamba ni kwa nini nilimuoa huyu mwanamke, au unasema ni kwa nini niliolewa na huyu mwanaume. Usijifunge kwa maneno hayo. Unajua ndoa yoyote au watu wowote wawili waliopatana ili kwa ajili ya kuja kufanya vitu vikubwa duniani ni lazima wakutane na vita. Sasa vita hiyo inaweza adui akapitia kwenye hiyo vita ya ndoa akaachilia nguvu ya kuwatenganisha nyinyi wawili ili yeye aweze kuwini, maana anajua kabisa kwamba hawa namna wanavyoenenda kwa upendo huu, naona mambo mbeleni wataenda kufanya mambo makubwa. Ndio maana tunaona kabisa kwamba adui lazima apande roho za nini, roho za chuki, roho za mnaanza kufarakana mafarakano ya hapa na pale, lakini Yesu Kristo mwenyewe ambaye mnaweza kukaa na kunyenyekea na kuelekezwa ni namna gani muende katika hiyo ndoa, huyo peke yake ndo anayeweza kurejesha upendo na anayeweza kurejesha amani na anayeweza kurejesha umoja, sio mwanadamu bali ni Yesu Kristo. Na huyo Yesu nayemzungumza kuanzia sasa unavyonisikiliza, yuko ndani ya watumishi wake. Maana yeye alisema ya kwamba maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu kwamba mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo mimi nataka kukushauri wewe ambaye unasumbuka kwenye swala la mahusiano. Tutanitafuta kwa namba zangu, nitaziandika hapo, unitafute ili tumuite Mungu. Iwe ni labda ni mke wako amekutoroka, labda ni mume wako amekutelekeza, amekuachilia familia, lakini yamkini ulikuwa kwenye mahusiano mazuri ambayo yanaelekea sasa labda kupeleka mahali kufanya nini. Kama yote hayo mambo yamevurugika, nisikilize nikueleze mwana Mungu, fanya serious, wewe chukua tu namba yangu nitafute, nitakupa maelekezo ni namna gani ya kutoka kwenye hayo maumivu na Mungu kukurejeshea kila adui ambacho amekiondoa kwenye maisha yako na kwenye furaha yako. Kwa baada ya kusema hayo, mtu wa Mungu ubarikiwe sana na unavyoendelea kunisikiliza mtu wa Mungu. Pointi yangu ya mwisho nataka kusema kwamba maamuzi yako ndiyo furaha yako ya kesho, lakini unavyopuuzia ndo maumivu yako ya kesho pia. Shalom, shalom.